Unajua Mbilu, mdogo wangu,
Naam.
ili jambo ambalo hapa tunalifanya sasa hivi jambo moja kubwa sana,
Kweli brother.
kwa sababu jambo hili ndio inafanya dunia sasa hivi ionekane ni sehemu ya amani, lakini pia inafanya dunia ionekane ni sehemu moja chungu sana.
Sawa kabisa.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu laiti singekuwepo jambo hili, basi nina imani hata hii dunia kusingekuwa na sababu ya uwepo wake. Sasa ushauri wangu kwako
Naam.
au ninachokunasihi, wakati unalitafuta jambo hili, basi jaribu kutumia njia nzuri, njia za busara ambazo hazitakusababishia wewe matatizo katika hii dunia. Wakati unatafuta jambo hili, uione dunia ni sehemu ya amani, ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya starehe kwako. Lakini ukitumia mbinu mbadala, njia mbovu kama wizi, ujambazi, wakati mwingine hata utapeli, itasababisha dunia uone kama sehemu ya fujo upande wako. Lizingatie sana hili mdogo wangu.
Sijali brother. Itabidi nifanye hivyo.
Nashukuru kama utakuwa unanielewa, kwa sababu leo hii utakuta hata mwanajeshi anaenda kupigana vitani huko, anaweka laani roho yake, lakini mwisho wa siku ndicho kitafuta hiki.
Hapo sawa brother.
Lakini pia utakuta mtu fulani labda anaishi maisha magumu, anashinda juani, anabeba mizigo, anatumikishwa na watu, mida mingine anadhalilika, lakini anachokitafuta ni jambo hili ambalo sisi tunaifanya. Sasa nataka ulizingatie sana hili ndugu yangu. Kama mdogo wangu, nimeona ni vyema nikakuhusia hili.
Haina shida, cha msingi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichotujalia.
Ni kweli ni vizuri uyafanyie kazi.